Mahakamani hapa Nairobi kwa madai ya kuhusika na vurugu na uhalifu wakati wa maandamano ya hapo jana. Washukiwa wameshtakiwa kwa makosa mbalimbali ya uhalifu, huku idara ya upelelezi DCI ikisema bado inakusanya taarifa zaidi kuwanasa waandamanaji zaidi. Mwanahabari wetu mgeni hapa runinga ya Citizen, Franklin Wala, anatuarifu zaidi.
Watu 185 waliotiwa mbaroni jana kutoka maeneo tofauti jijini Nairobi wanafikishwa kizimbani. Washukiwa hao wanadaiwa kuhusika na visa mbalimbali vya uhalifu wakati wa maandamano yanayoendelea kushuhudiwa. Upande wa mashtaka ukitaka muda wa siku 21 kuendelea kuwazuiliwa washukiwa ili kutamatisha uchunguzi. Idara ya upelelezi DCI inaarifu waliokamatwa ni miongoni mwa washukiwa wanaotafutwa kwa madai ya kuhusika na ghasia, uharibifu wa mali, uporaji na visa mbalimbali vya uvunjaji sheria. Tayari DCI imechapisha picha za washukiwa ambao wangali wanasakwa. Kitengo maalum cha kuendesha uchunguzi kimechapisha picha hizo za washukiwa 40 wanaosakwa, Wakenya wakiomba kutoa taarifa yoyote kwa polisi kuwahusu. Aidha, mkurugenzi wa DCI Amin Mohamed ameamrisha wakuu wote wa idara hiyo kutoka maeneo tofauti mwa nchi kukusanya taarifa muhimu kuhusu waliohusika na uhalifu kwenye maandamano haya na kuwasilisha ripoti haraka. Miongoni mwa wanaochunguzwa ni watu mashuhuri wakiwemo wanasiasa wanaoaminika kufadhili magenge hatari kwenye maandamano hayo. Inaarifiwa kwamba kuna wanasiasa wawili kutoka Mlima Kenya ambao DCI inawamulika na wanachunguzwa kuhusu visa vya ukiukaji wa sheria vilivyoripotiwa wakati wa maandamano. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Tunamkaribisha Franklin Wala.